Gai, amkeni. Woi, amkeni, kama umelala amuka, amusha hata majirani.
President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base.
Hiyo Ebola yenye mnatutangazia, kwa nini kuwekwa Nyanza? Kwa nini kuwekwa Western? Kwa nini kuwekwa Rift Valley? Sipelekwa tu penye watu wa one wako.
Bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe.
Kasongo yeye mobali na nga.
Lakini serikali yetu kwa sababu pesa iko, we bring it, wacha waje.
I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya.
Wakati tumeona nchi kama Cambodia inafukuza Waafrika huko, Kenya we are taking anything in, bora pesa inaingia. Hii shilingi yenye ilifanya Judas akauza Yesu ndio hii sasa.
Bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua wakati alipeleka polisi wetu Haiti ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio?
Watu wa Nanyuki mmeamkaje asubuhi hii ya leo? Maandamano yanaendelea ama ndio yalikamilika jana? Watu wa Nanyuki walisema no way, hatutaki Ebola Center Nanyuki.
Rais
Country that we don't even have any Ebola. We do not have any history of Ebola here. Why are they not doing it in the DRC? Why are they not doing it in Uganda? Why must they bring it here?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Shika pesa wewe, wacha tu wao watu wawekwe huko. Chenye itafanyika na watu wenu hiyo, that's none of our business. Kama US itself inaogopa hiyo ugonjwa ile mbaya, heri watoe pesa watu wao waje waangaliwe kwanza Kenya, kama wako sawa warudi nyumbani, kama wako sawa kufilia mbali.
Yaani mtu akipatikana na Ebola kule Minnesota analetwa Laikipia Kenya. Mwamerika akipatikana na Ebola kule Washington DC ama Michigan analetwa Laikipia Kenya. Mwamerika akipatikana na Ebola kule South Africa ama DRC ama kule Uganda analetwa Laikipia Kenya kwa quarantine.
Ngai Mwathani Jehova Ngai.
Unajua mahakama imesimamisha ama tusipate mahakama? Ama mahakama mimi sielewi. Ama mahakama tena nguvu yake iliisha kabisa.
Labda
Ama kuna mahali mahakama nguvu yake inalemewa.
Labda mahakama nguvu yake ni mpaka nje ya barracks. Ushaona? Mpaka nje ya barracks.
Nje ya barracks inajitawala kivyake.
Hiyo yenu imesikikwa.
Sisi tuko hapa kufanya kazi, hatuna nia ya kuumiza mtu yeyote.
Barracks inajitawala kivyake.
Maybe barracks inaongozwa na sheria za wanajeshi hapa nchini Kenya.
Kuna sheria zao kivyao kabisa.
Naona paka kuna kitu kinaitwa military police.
Na wao wanajiongoza kivyao.
Vile
mama yetu Martha Koome, CJ.
Kwa hilo jambo la Ebola, we are giving a warning to the judiciary. Mkithubutu mfanye uamuzi ambao itaumiza Wakenya, ambayo itaruhusu Ebola ingia Kenya, hata nyinyi judiciary tutapambana na nyinyi.
My Lord, I wonder.
Kwani Laikipia ndio kulifaa kukuwe na maandamano ya Ebola peke yake? Kwani mlichange? Nimefika town, maandamano ilifaa kuwa leo Tuesday. Sio ni watu wakiandamana, hakuna mtu, kila mtu ako shughuli yake. Ikabidi nirudi kwa nyumba. Hii maandamano, kama hamtaki maandamano, mniambie niende niandamane peke yangu, kwa sababu hatuwezi letewa Ebola ambayo hatutaki na tulazimishwe nayo na huyo jamaa. Hiyo nayo hatutakubali.
Kenya is not an isolation ward for Ebola patients in the world.
Kama unasema two term, eh? Na unaishi kwa nyumba choo iko mbali, ni kama unaenda kukua opponent kwa hiyo goalpost ingine. Hata usiku huwezi toka nje uende kukojoa. Ukitoka tu hivi usingizi inaisha. Wewe hufai kusema two term. Haufai kusema two term kwa sababu hapo hakuna matumaini. Kama unakojoa kwa beseni na unasema two term, wewe umechanganyikiwa.
Ati tuta tutamu ya mama yako sure. Eh? Ukiangalia yule mwenye anasema tuta, ukimwangalia kuanzia kwa mguu, kiatu imeraruka, long imeraruka, mpaka kichwa amekosa hata nywele amekosa hata shilingi 10 ya kwenda kunyoa nywele.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Leo Tuesday, Wakenya walikuwa wameplan kwenda streets kuandamana juu ya hiyo quarantine facility yenye imejenga huko hivyo Laikipia. Wakenya walikuwa wamepanga leo kwenda streets wakiandamana wakisema wataki hiyo quarantine facility. So, as we're speaking right now, imagine everything is going on as usual. Nairobi CBD watu walirauka asubuhi na mapema, wanafanya biashara kama kawaida. Hadi Thika Road, like hakuna mtu yote amejitoa akaenda streets walai juu. Lakini Wakenya sometimes nyinyi nishangaza vibaya sana.
Leo ni Tuesday na nimekaa hivi nikajiuliza, what if gava ingetuma makarau wenye wako na Ebola kwa maandamano leo?
Mama yangu,
That's why nika decide nikae mtaani. Unajua saa zingine pia unafaa unakuwa smart, na napenda vile Wakenya wamekaa mtaani wako smart. Lazima je utumie akili. But in the meantime, bring back Tiris Tuesday.
Mama yangu, game over.
Itasumbua sana jo.
Mnakaa chini mnapanga maandamano, alafu ikifika hiyo siku mna retaliate vibaya sana manzee. Yaani mmekataa kabisa, hamtaki kuandamana, si ndio? As we're speaking right now, in most of the places everything is going on as usual, like the country is just running on smoothly walai. Lakini we nimeshtuka vibaya sana manzee. Na venye kila mtu alijuanga leo kuna maandamano, imagine hakuna maandamano yote imefanyika walai juu. So questions zimeanza kuwa raised vibaya sana. Kuna watu wengi wanasema labda ma Gen Zs and the entire Kenyan people labda tu wamekuwa waoga vibaya sana. No one has even asked kwa nini leo watu wajaenda maandamano. Lakini majamaa, honestly speaking, leo mlikuwa mmepanga maandamano, kwa nini hamjaenda streets manzi?
Africa has so many resources. Look at the case of Congo. The Congo where this Ebola is killing people. Congo has a lot of resources. Nigeria, they have oil. Kenya, I know we have resources in Laikipia. But they are coming to build the dam facility. But those resources do not benefit Kenyans. They do not benefit us. Why? Because we are still being colonized. Because our economy is still in the hands of the IMF, the World Bank.
Majamaa, mimi nimenibulanda. Samu fulani pia nimekaa nimeweza kunotice siku hizi. Huko kwa mneti mambo ni kama inachacha. Alafu wa jamaa wa one term sijui walifanya nini watu wa two term. Kuna time watu wa two term walikuwa vocal vocal vocal. All of a sudden wamekaa siku hizi wamenyamaza. Ni ngumu pate mjamaa anasema two term mbele ya watu. Ni kama watu wamekasirika, ni kama si unasema two term jamaa kuone kibare. So saa hii mafanu wengi wa two term wabaki tu zao ni nini? Zao ni kama wana support two term kiroho, kindani ndani au banji. Watu wa one term kwani rada? Mlifanya nini hao just wa two term? Juu ni bulanda.
Ati tuta tutamu ya mama yako sure.
Nimeona Kasongo leo amelia huko Wajir. Tunakwambia hata ulie makamasi my friend, eh? Hata ulie supu bado ni one term. Hiyo mchezo ulikuwa nayo Mount Kenya. Sasa umeona Mount Kenya hawakutaki. Sasa umepeleka hiyo mchezo Wajir. Na leo tumeshukuru sana.
Watu wa Wajir hamukunyonga rais. Juu mmezoea tabia mbaya, mnanyongaga tu rais. Sasa mnaweka rais na stress na depression. So tumefurahi sana leo hamjanyonga rais. Juu tunataka tushinde yeye hapo 2027 free and fair. Hatutaki kusikia ati analalamika ati yo sijui mmenishinda juu nilinyongwa huko Northeastern. Hapana. Tunataka tushinde yeye free and fair election.
My friend, look at this stadium, eh? Very beautiful. Lakini one time, one time. One time. Nzuri, wacha niwaonyeshe. Look at this stadium, very beautiful. Eh? My friend, one time, one time. One time. Mwambie, mwambie ni one time. Ni one time. One time.
My lord, I wonder.
Niliwaambia aje? Niliwaambia aje? Niliwaambia aje? The only problem we have in Kenya is only William Ruto. Hiyo ndio shida yetu. Wakati tulichagua William Ruto tukamweka kwa kiti, hiyo kilianzia kuturambia hapo. Mpaka saa hii tunajiuliza kwani kina ulimi eh? Kilianzia kuturambia hapo. Kwa sababu hata unaona hii maongeo yote, unaona kina Oscar Sudi anaongea mpaka anaita watu brand fucking, na ako na ile ujasiri ya kuita watu brand fucking, na ati hata kura zikikosa kujaa tutajazilia, tutajua zitatoka wapi. Hiyo yote ni mdomo ya William Ruto. Ukisikia kina Omar Hassan akiongea huko Mombasa mpaka anaambia watu wengine ati ndio wako na mashamba kubwa, ati ndio that is why they are not squatters. Eh? Hiyo yote ni mdomo ya William Ruto.
You can chant whatever you want, one term, Kasongo and all the others. But they don't bother me one bit. And must go, must come, must do whatever. That's the beauty of democracy. You can say whatever you want. You can chant whatever you want. One term, Kasongo and all the others.
Tumesema reject the Ebola quarantine na sisi hatuko part of that, na tutaendelea kuandamana hadi ile siku tutaambiwa kwamba hicho kituo kimefungwa. Asante.
Na mjui kuna mjadala ilipitishwa ikasemekana the only person can lock the country down is only his or her excellency the president. Hiyo najua mjui hiyo iko. Eh? So hata 2027 sioni kama kutakuwa na upigaji wa kura tukicheza hivi, kwa sababu Ebola kama itakuja tutafanya aje? We can stay home, we can stay home by the way, in fact even 3 years, 4 years, na hakuna mahali mnaweza mkampeleka by the way.
Then nimesikia Aden Duale on this establishment of Ebola quarantine station in Laikipia Air Base. Hii kiburi ya majamaa mi ushangaa sana. Yaani tuko na system ya majambazi. Wase hawatii court order. Establishment ya facility kama hii, we didn't even have parliament approval, god damn it.
Hatuna nguvu yoyote.
Yaani tunaraniwa country kama kiosk.
In Laikipia, but they are coming to build the dam facility. But those resources do not benefit Kenyans. They do not benefit us. Why? Because we are to be colonized.
Lakini hawa jamaa wanatufanyisha kazi ngumu sana. How can you every single day just wake up to conjure other ways to hurt Kenyans? Yaani unaamkanga tu akili yako ni leo naweza umiza Wakenya vipi? Kwa sababu tuko na uongozi ambao kwa mioyo yao ni michafu, yani roho chafu, kazi yao ni kuona machozi ya Wakenya. Huyu William Ruto ni kama akiona machozi ya Wakenya ndiye anafurahi.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.